Anatoka, tuone kama ataweza kuzungumza maneno kidogo kuhusiana na kilichojiri ndani. Semaji? Eh? Eh? Semaji kidogo bwana.
Sehemu nzuri tupate.
Sawa. Wapi akae jamani?
Na sheria yangu mnamwacha.
Hmm?
Atatia neno baadaye.
Semeni mnakaa wapi? Subiri sasa. Mbona mnakuwa mna nani?
Maana mko wachache tu mnaona tena kameramani bwana.
Ndio hapo sasa.
Kameramani wanashangaza sana.
Hapo vizuri jamani.
Semaji, umetoka kusikiliza kamati ya maadili kile ambacho wamekuita. Watanzania wanatamani kufahamu imekwendaje na nini ambacho uliitiwa hasa na maamuzi yapi yamefikiwa.
Imekwendaje? Maamuzi yaliyofikiwa yote hayapo kwenye maeneo yangu ya kuzungumza. Nachoweza kukiri na kuthibitisha ni kwamba nilipokea wito kutoka kamati ya maadili ikinihitaji kufika hapa kwenye kamati ya maadili kwa ajili ya kusikiliza shauri langu ama kesi yangu ambayo nimeshtakiwa na klabu ya Yanga, na kesi yenyewe inasema ya kwamba kwenye mkutano wangu wa uzinduzi wa tawi pale Mbagala Chamazi nilitoa sentensi ambayo inasema adui namba 1 wa Simba ni Yanga na namba 2 ni Singida. Kwa hiyo wao wamechukua hiyo kuwa ndiyo kesi, na ipo tafsiri ya wao ambayo wametafsiri maneno hayo na kawaileta kwenye kamati ya maadili, na leo kamati ya maadili imetusikiliza pande zote mbili, kila mmoja amewasilisha ushahidi wake. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni kamati kukaa na kupitia mawasilisho ya pande zote mbili, na baada hapo watoe hukumu kulingana na kanuni na sheria na miongozo ya mpira wa miguu. Hicho ndicho ambacho nipo kwenye capacity ya kuzungumza, lakini zaidi ya hapo siwezi kusema kitu kingine chochote kwa sababu kesi bado ipo kwenye kamati husika. Unapoleta kwa namna gani nyingine yoyote, maanake sasa nataka nianze kufungisha. Tusubiri hukumu itoke, tutakuwa kwenye nafasi ya kuzungumza, lakini kwa sasa siwezi kusema chochote.
Sasa ulipata nafasi labda ya kuomba radhi kwenye kauli hiyo ambayo imeleta taharuki?
Sasa wewe unataka nielezee proceedings, yani nizungumzie kilichoendelea kwenye mahakama yetu. Tusubiri muda, tutapata hukumu na baada hapo tutazungumza kiundani zaidi.
Kuelekea dabi bado haiwezi kuathiri kwa namna moja ama nyingine kwa maandalizi ya dabi yako.
Shida yenu mnataka mlazimishe mpate dakika 8 za YouTube. Si ndio? Sasa hamwezi kuzipata dakika 8. Haiwezekani. Cha kuwasaidia ni mpaka gari mbali ili nitembee hapa mnikodi mpate dakika 8. Saba.
Kamati imetoa tarehe halisi ya
Hapana.
Pengine uzungumze basi hata na mashabiki ambao wanatamani kusikia neno kutoka kwako.
Muktadha sio. Hapa ni mahakamani.
Yes.
Tutazungumza kwenye eneo husika.
Si wanasubiri, wana Simba wanasubiri semaji.
Tutafutane kesho, kutwa, hapa tuko mahakamani.
Zungumza nini?
Ahmed, kulikuwa kuna hofu labda ili shauri inaweza kusababisha labda kupelekea kufungiwa labda kwa muda fulani. Hakuna hofu kama hiyo ambayo umepata labda kwa ndani ya mwezi?
Wewe unataka nizungumzie hukumu Diego? Tusubiri tu hukumu itatoka, basi kila mtu atapata haki yake.
Semaji, inaweza ikawa kama imechangia kupoza kwenye kwa dabi.
Hapana we. Dabi ina moto wake mzee. Ile ni mechi ya kihistoria. Ni mechi imeanza kuchezwa hapa uwanja huu, pigwa hapa Simba na Yanga hapa uwanja wa Karume. Ikahamia uwanja wa Bibi, shamba la Bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa, ndio sasa hizi Benjamin. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina historia na nchi hii, haiwezi kuathirika na tukio jingine lolote lile. Dabi unabaki pale pale.
Hii haisumbui maana kutoka honeymoon kila saa unatoka unarudi unatoka unarudi.
Isikusumbue, haisumbui. Dabi. Utamu wa dabi haupimiki.
Kwa honeymoon unatoka lini?
Bado. Kuanzia kesho.
Kwanza kesho.
Eh?
Kwenye dabi.
Ah, wewe utakufuatilia. Wewe unashinda hapa, shida yako nyinyi mnashinda hapa. Piteni kwenye vijiwe mzungumze na wanasimba huko. Eh.
Usishinde mahakamani.
Sasa nyinyi mnashinda mahakamani alafu mnazungumzia nini?
Tunashinda mahakamani kujua kesi yako inaendeleaje.
Shindeni kwenye vijiwe. Eh, huko watu wamechachamaa huko kwenye
Wakala anafanya mazoezi, anapanda milima.
mtafuteni kesho tuzungumzie mambo.
Sawa, watembea tu rekodi baba.
Asante. Tembea turekodi baba.